Kilifata. Brother amezungumza, amesema kwamba pale nyumbani pametokea shida kidogo. Baba ameondoka, wamebaki na mama, wanafanya shughuli za kilimo. Nini ambacho kilifata? Karibu ufuatilie katika Sitosahau. Nampisha tena ama namleta tena Abdallah Fundikila. Tuendelee tufahamu nini ambacho kilifata.
Basi tukawa tunakaa hivyo, maisha yakawa magumu sana, ikabidi tushindwe shule. Mimi nikashindwa shule, nikaacha kwenda tena shule. Ikabidi sasa tu tunamsaidia mama pale nyumbani, tunafanya vibarua, tunapata hela, tunaleta nyumbani kwa ajili ya matumizi ya chakula, maana muda wote tulikuwa tunamtegemea baba. Basi mama yangu akafundishwa na mama mwingine jirani kupika pombe hizi za kienyeji hizi, hii pombe kali. Basi alipofundishwa mama yangu akawa anapika. Sasa akawa anajifunza kupika, anapika, anauza pale. Akatufundisha na sisi tukawa tunamsaidia hivyo hivyo kupika. Tumepika, tumepika, imefika masika, mama yetu akatubembeleza sana tuwe tunaenda shamba kulima. Akatuambia yani kila mtu anajitahidi analima hata matuta matatu matatu anaenda nyumbani. Kwa sababu kipindi tunaishi na baba tulikuwa hatujui kulima. Basi mama yetu akawa anatupeleka shamba, tunalima matuta, anatupa matuta mawili mawili, ukishamaliza tu kulima unaenda nyumbani. Kwa hiyo unajitahidi uwahi kumaliza uende nyumbani. Huo mwaka tukajitahidi tukawa tumelima sana, tukapata mazao. Baba yetu akawa amehama kabisa, akahamia sehemu fulani panaitwa Kahama. Akawa ametoka kabisa kule akaja Kahama. Alipokuja Kahama na yule mwanamke wake, akawa sasa anarudi kule nyumbani anauza vitu. Alikuwa na viwanja, alikuwa na kibanda, akakiuza ili aje Kahama afanye biashara na yule mwanamke. Alipokuja Kahama akawa anafanya biashara. Siku moja tukamwona amekuja pale nyumbani, amenawili, amenenepa sana, hadi tukampotea. Akaja akamshawishi mama, akamwambia mimi nataka tuende Kahama kwa sababu kule Kahama nimeshanunua nyumba, kwa hiyo nataka mimi nimekusamea yote yamepita, sasa hivi nataka tuende Kahama kule tukaishi mimi na familia yangu. Mamangu akakataa, akasema mimi sasa hivi naishi tu hapa hapa kwa sababu nimeshajizoelea na sasa hivi nimejitahidi, nimelima, nimepata mazao, kwa hiyo sitaki mimi kuhama. Babangu akawa ameng'ang'ania sana, akawa anambembeleza mama, mama anakataa. Babangu akaondoka. Amekaa tena, baadaye akarudi. Alivyorudi akaendelea tena hivyo hivyo kwa anambembeleza mama yangu. Mama yangu akawa amekataa. Basi baba akawa ameenda kwa mshenga wake ambaye alimfanyia utaratibu wa kumuoa yule, wale washenga, alikuwa ni mzee. Alivyoenda kule akaongea na mshenga, yule mshenga akaja akambembeleza sana mama yangu. Basi mama akawa amekubali kishingo upande. Akawa babangu akasema sasa mimi mjiandae, mimi nitawaijia. Kweli tukajiandaa, tulivyojiandaa akawa ametuijia baba, akatuchukua akatupeleka Kahama. Sasa alipotufikisha Kahama, akawa ametufikishia kwa bibi yangu ambaye ni maana marehemu babu yangu mimi alikuwa na wake wengi. Kwa hiyo akawa ametufikishia kwa bibi yetu mwingine ambaye alikuwa ni mke wa babu yangu. Akatutambulisha pale, tukawa tunakaa hapo Kahama mjini. Sasa mamangu akawa anamwambia sasa lini utatupeleka kule kwenye nyumba yetu? Baba akawa anasema subiria, bado iko inaandaliwa, nitawapeleka. Anatuzungusha, anatuzungusha. Siku moja mamangu ndo akawa amemchachamalia sasa. Kumbe baba pale hana nyumba wala nini, akawa amepanga tu kinyumba kidogo cha vyumba viwili na sebule pembeni kabisa ya mji, kijijini. Siku yenyewe baba nikaona amekuja na gari taksi, amekodi, akaja akatuchukua akatupeleka kwenye ile nyumba. Alipotupeleka kwenye ile nyumba tukawa tunakaa, sisi tukajua labda ndio nyumba yetu ambayo amenunua. Kumbe ile nyumba baba amepangisha tu, amepanga ni ya mtu. Tumekaa pale sasa kwenye ile pale tulipokuwa tunakaa kijiji, alipotupeleka kwa chini yake kuna mbuga. Kwa kuna watu wanalimalima bustani. Kumbe babangu mimi anafanya biashara zile za kuuza sokoni, meza zile anauza nyanya nini. Basi akasema huku kuna mbuga nimekodi, kwa hiyo natakiwa nyinyi watoto mwe mnaenda kulima. Basi akatupeleka kwenye ile mbuga tukaanza kulima, tukalima, baadaye tukawa tumepata nyanya nyingi sana. Sasa mimi nilipotoka kule nyumbani Urambo, kuna kakaangu ambaye ni wa ukoo alikuwa ameniambia nibaki tulime naye tumbaku. Mimi nikamwambia ngoja niende kwanza huko, nikienda nikiona mambo ni mazuri nitabaki, nikiona mambo ni magumu basi nitarudi, sababu kipindi hicho simu zilikuwa sio nyingi. Kwa hiyo ilikuwa ni hakuna mawasiliano ya simu.
Ni mwaka gani sasa?
Huo nakumbuka ulikuwa mwaka 2000 kama na 8 hivi au 2009. Kati ya 2009 na 8 hapo nimesahau kidogo kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Basi tulivyo tumekaa Kahama, ilivyofika nyanya zimeanza kuiva, babangu akawa anakuja anavuna, anapeleka mjini anauza, hela hatuzioni. Hivyo hivyo anavuna anapeleka mjini anauza, hela hatuzioni. Basi mamangu akasema sasa hizi na sisi sasa, nikamwambia mdogo wangu hapa cha kufanya, sisi hatuna hata nguo, inabidi na sisi tuwe tunafanya nini, tunachukua nyanya tunaenda tunavundika, zikiiva na sisi tunapeleka mjini tunauza. Mdogo wangu akasema sawa. Basi tukachukua hivi vindoo hivi vya lita 10, tukawa tunaenda tunachuma nyanya zile ambazo zimekaribia kuiva, tunaenda tunaficha kwenye kichaka, zikiiva tunapeleka mjini tunauza 2000. Basi mimi nikamwambia mimi hapa mdogo wangu, mimi nataka nirudi kule nikalime tumbaku kwa kakaangu.
Sababu naona huku hamna kitu chochote, huku ni yale yale tu. Ndio mama akaniambia wewe nenda sasa, utaendaje? Nikamwambia mimi kule nitaenda kwa miguu. Akaniambia kwa miguu kule ni mbali, lakini ukiondoka hapa na hasira lazima utafika. Nikamwambia kweli eh. Unajua kutoka Kahama hadi Urambo ni mbali. Basi nikamwambia ngoja nitafute hela ya kuwa nakula njiani. Tukauzauza nyanya, nikawa nimepata shilingi 7,000. Nilipopata hizo shilingi 7,000 nikamwambia mdogo wangu hizi zinanitosha kwenda na kula njiani. Kwa sababu nauli ya kutoka Kahama mpaka ukafike Urambo ilikuwa ni 20,000. Kwa hiyo nilikuwa sina uwezo wa kuipata. Basi mdogo wangu akaniambia sawa, ila kuna njia ya shortcut. Akawa ameniambia kuna njia ya shortcut ambayo unaweza ukapita ni fupi kuliko kupitia Nzega. Nikasema sawa. Basi nikawa nimeipeleleza ile njia, nikaambiwa hiyo njia ina maana unapotoka Kahama unapitia kama unaenda, unakuwa kama vile unaenda sehemu moja panaitwa Uloa, lakini ukifika mbele kuna unaacha njia ya kwenda Uloa, basi unapita njia za shortcut. Basi nikapeleleza ile njia nikawa nimeijua. Siku moja nakumbuka ilikuwa kama mchana hivi kwenye saa 6, nikamwambia mama yangu naenda kufua. Akaniambia unaenda kufua wapi? Maana tulikuwa tunaenda kufulia kule kule bwawani. Nikawa nimechukua, kumbe mle ndani nimechukua mashuka, kuna mashuka fulani ambayo ni yanakuwa kama yana mpira kwa huko chini. Nikawa nimechukua shuka nikafinga kwenye foronya hizi kama za mto hizi foronya za mto, nikawa nimefinga mle yale mashuka, nimefinga na nguo zangu. Nikamwambia mimi naenda kufua tu bwawani huko. Mamangu akaniambia sawa. Basi nikaondoka na yule mdogo wangu. Kumbe mdogo wangu yeye anajua kabisa mimi siku hiyo ndo naondoka. Mdogo wangu akanisindikiza akaniambia bana, yani wewe hapo uondoke ukiwa na hasira ndo utafanikisha kufika, lakini ukiondoka hivi hivi unategea tegea hautafika. Nikasema mimi lazima nifike. Kweli nikaanza safari. Nimetembea, nimetembea, sikufika hata mbali. Nikawa nimefika kijiji fulani cha bado vya vijiji vya Kahama tu. Sasa nilipofika nikasema nitalala wapi? Nilifika kama saa 2 kwenye kile kijiji. Nimetembea hapo safari ndefu sana. Nilipofika pale nikasema hapa cha kufanya nitafute sehemu ambayo karibu na mji, ili ninapopata hata tatizo nikilala pembeni, nikipata hata tatizo naweza kupiga kelele nikasaidiwa. Basi nikaenda sehemu nikakuta kuna mwembe mkubwa karibu na mji. Ule mji ulikuwa umezungushiwa minyaa hivi na ulikuwa kama sehemu ya mtu mfugaji anafuga fuga. Basi nikawa nimechukua ile shuka langu lile ambalo lina mpira nikajifunika, nikachukua ile foronya yangu nikaweka huko kama ni mto, nikachegemea nikalala mpaka asubuhi saa 11 nikasikia majogoo yanawika kwenye ule mji, nikaamka nikaanza safari tena, nikatembea mpaka sehemu fulani panaitwa Ulyankulu ambako ni makazi, wanapaita makazi, kwa nakaa sana hawa Warundi, panaitwa makazi Ulyankulu. Basi nilipofika Ulyankulu yani nilitembea mchana kutwa ndio nikawa nimefika Ulyankulu. Kwa watu ambao wanafahamu hiyo njia watakuwa wanafahamu Ulyankulu. Basi nilipofika pale Ulyankulu nilikuwa na njaa sana. Nikatembea tembea nikafika sehemu nikanunua mandazi, ile hela niliyokuwa nayo. Huku njiani wakati naenda nilifika sehemu njaa ikaniuma sana, nikapita kwenye shamba fulani, maana kipindi hicho ilikuwa kipindi cha mahindi, mahindi yameiva iva. Nikaona mahindi yameiva kwenye shamba fulani, nikaenda nikavunja mahindi kama matatu. Nikatembea tembea nikafika, nikapita kwenye kaduka nikanunua kiberiti, nikaenda polini polini nikawasha moto nikachoma yale mahindi yangu, nikawa nakula sasa wakati naenda. Nikamaliza nikala yale mahindi, nikawa nimemaliza, nikaendelea na safari. Maji nikikuta tu sehemu watu wanachota maji kwenye kisima, naenda pale naomba maji na kunywa, hivyo hivyo naendelea na safari. Sasa nilipofika Ulyankulu nikasema hapa nisiibe tena, ngoja tu ninunue mandazi. Nikawa nimenunua mandazi matatu. Niliponunua yale mandazi nikaweka kwenye mfuko wangu, nikaendelea na safari. Nimetembea nikafika tena sehemu kijijini. Hicho kijiji hivi vijijini nilikuwa sivifahamu kwa sababu nilikuwa siviulizii, kwa sababu nilikuwa napita tu ni njiani. Nilipofika kwenye kile kijiji muda ukawa umeenda, ikabidi nitafute tena sehemu ya kulala. Nikawa nimelala porini. Sasa kwenye lile pori ambapo nilikuwa nimelala usiku, nikawa nasikia milio kama ya risasi. Watu wanapiga risasi pa ule usiku. Sasa nikasema kuna nini? Nikawa nasikia milio ya risasi. Baadaye nikashtuka, nikaangalia, nikaona watu kama wana matochi hivi wamevaa. Nikahisi hawa watakuwa ni wawindaji. Kwa hiyo hili pori kuna wanyama. Wanapita kwa mbali wanaongea. Basi nikajikausha pale, wakapita wakaishirizia, nikavuta shuka nikaendelea kulala. Ni Mungu kweli alikuwa ananisaidia, nilikuwa nalala mpaka asubuhi bila kukutana na tatizo lolote. Nikaamka asubuhi nikaendelea tena na safari. Nimeenda, nilipokaribia kufika Urambo mjini, kwa nyuma nikaona gari inakuja pick up hivi. Ilipofika ile gari nikawa kama naisimamisha.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni siku ya tatu umetembea.
Hiyo ilikuwa ni siku ya tatu sasa. Ndio nimekaribia kufika mjini ambako nilikuwa naenda sasa Urambo. Nikaona nyuma gari inakuja. Ile gari nikaisimamisha, ikanipita kabisa, ikaenda mbele ikasimama. Nikawa nimeikimbilia. Nilipoikimbilia yule dereva akaniuliza, unaenda wapi? Nikamwambia naenda Urambo. Akaniambia una 3,000, maana nauli ilikuwa ni 3,000 kutoka hapo nilipokuwa nimefika. Nikamwambia hamna, sina, nina 1,000. Akanitazama kwa sababu nilikuwa nimechakaa sana. Akaniambia panda huko nyuma kwenye ilikuwa na kibodi, nikapanda kule nyuma. Basi akawa amenisogea, tukatembea tu mwendo kidogo tayari tukawa tumefika.
Akanishusha pale, alivyonishusha nikatembea nikaenda, kuna sehemu kulikuwa na majaruba alikuwa analima sana wafungwa. Maji yalikuwa yamejaa sasa, majaruba yamepunga. Nikafika pale, nilikuwa na nguo zangu ambazo nilikuwa nimepanga kubadilisha nikifika, ili kabla ya kufika kwa yule kakaangu nibadilishe nguo. Basi nikafika nikanawa pale kwenye yale majaruba, nikachukua nguo zangu nikavaa zingine, nikaenda mpaka kwa kakaangu. Nilipofika kwa kakaangu wakanipokea vizuri. Baadaye nikamwambia kakaangu, lakini mimi nataka nijitegemee peke yangu, kwa hiyo sidhani kama nitakuja kulima, nataka nilime peke yangu. Akaniambia utaweza? Nikamwambia nitaweza tu, sababu mashamba yapo, alafu sitaki kulima tumbaku, nataka tu nilime mahindi. Akanikubalia. Basi pale nyumbani ambapo tulikuwa baba yetu ametuchukua palikuwa papo, nyumba zilikuwa bado zipo. Nikawa nimefungua milango nikaingia mle, maana kijijini unapohama milango huwa hawafungi, unaweza unarudishia tu, basi watu wanakuwa hakuna watu wa kwenda kuingia ingia. Basi mimi nikawa nimeenda pale nikafungua milango nikafagia, nikaanza maisha, nikaenda nikanunua kijiji cha jirani, nikanunua mahindi. Nakumbuka mahindi kipindi hicho nilikuwa nauza debe kama 8,000 hivi. Nikaenda nikanunua madebe matatu, ile hela ambayo nilikuwa nimebakisha kama 6,000 mfukoni. Niliponunua yale madebe matatu, debe ilikuwa shilingi.